Naitwa Mtoto Badi. Kwa majina anaitwa Mtoto Badi, Mtoto K kutoka Durban Soweto Mlole. Mtoto wa Durban. Mi mshabiki wa Simba mnyama.
Zungumzia timu yako.
Bana ni hatari, ni mabalaa. Yaani mashujaa wanaenda kukutana na mabalaa.
Lakini mmekuwa mkisema hivyo afu matokeo ukija huko yanabadilika.
Hii ni Simba mpya. Mwaka jana kulikuwa kuna mapambo. Ateba alikuwepo.
Ila na wenzenu wamesajili.
Unamjua wa? Hatari. Kwa nakwambia hivi. Nakwambia hivi, mashujaa kesho atatusamehe. Atatusamehe.
Anaenda kukutana nini pale uwanjani?
Bane. Sasa itakuwaje?
Kumbuka mwisho wa reli hapa.
Mwisho wa reli ndio. Yaani huko sio mwisho wa reli, huko ndo mwanzo wa reli. Ila wajaja na treni wamekuja na ndege, ndio maana tunawasubiri hapa. Yaani mashujaa atakubali.
Kupoteza mechi iliyopita dhidi ya mtani wako na leo kuona kwamba watu wana mapenzi ya dhati kuja kuipokea timu.
Ile mechi sikupoteza. Sikupoteza. Yaani ile mechi sikupoteza kwa sababu hawajatufunga goli. Tumejifunga sisi. Yaani ile mechi sikupoteza.
Kwa pointi tatu zilienda kwa nani?
Pointi tatu walimpa. Ila mimi sikupoteza.
Unataka kumaanisha nini kwamba
Tajie mchezaji wa Yanga aliofunga goli kwenye ile mechi.
Max
Liliandikwa pale Max.
Kwa mfungaji alikuwa nani?
Kama ni Max aweke hela. Yaani walishindwa kunifunga nikasema ya nini? Ngoja niwape.
Kwa mliamua kujifunga kwa makusudi.
Haikuwa makusudi, ni makosa ya kibinadamu, ila uwezo wa kutufunga hawana, ndio maana walishindwa.
Naomba utabiri wako wa kesho.
Utabiri wa kesho ni kama kawaida 4.
4-0.
4 yai.
Wafungaji.
Bade Ateba hat-trick afuna awa. Bade.
Hizo assist anatoa nani?
Sisi sasa hujui? Bade. Pale kuna Mavambo. Hivi unamfahamu ule? Kuna awa. Kuna Bruno. Bade. Yaani hamna Fernandez ambaye hajui. Ujaangalia game ya Man U jana.
Ukipewa Chama na Fernandez unamchukua nani?
Chama ndo nani? Eti mnamjua Chama? Yaani mnamjua Chama?
Chama mjui.
Mimi simjui Chama. Chama. Chama.
Chama ni nani?
Yaani mimi naona hicho chama labda ni chama cha kina mama vile vikoba nini. Sasa maana sasa sisi wanaume kama unavyoweza kuona watoto wa Simba wote hawezi kuvaa madela. Sasa yule mwanamke ameenda kuvaa madela, sasa tutamuelewa ni nani sasa? Yule si kwanza ukimwangalia kwanza hata kitembea kabla anarudi nyuma. Sasa sisi hatuwezi tukawa na chama kama kile.
Lakini mechi
Ni mchezaji ambaye anajitambua kwanza. Invisible. Unajua nini maana invisible? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa?
Hakabiki.
Kwa hii Simba tulionayo na Mashujaa, kitu tunachoenda kukutana nacho kesho. I say, wazee, kama washabiki wa Mashujaa hawajajinyonga na Big G kwenye tawi la mchicha, mimi niko hapa. Na mimi niseme ukweli, kama mshabiki wa Simba, naitwa Majaliwa au kipenda nite Ngoma Nagwa. Mimi nasema hivi, Mashujaa kesho tukimsamehe anakula ngapi? 3.
Kesho baada ya mchezo nakutafuta.
Na mimi kesho baada ya mchezo na Mashujaa kinifunga mimi, natoka uwanjani na boxer. Na sindo shabikia tena timu yoyote.
Watu wanakusikiliza, lazima utoke na boxer ukifunga.
Mimi nitafute, mimi nitakuwepo uwanjani. Lakini Mashujaa kinifunga mimi kesho, I say blaza, mimi natoka na boxer uwanjani. Uhakika. Na nikukumbusha kitu kimoja. Kuna watu fulani wamekaa chini wakajaji wakasema Yanga alinifunga. Hivi blaza, ushaonaga mtu wa kujifunga na wao kwenye sherehe unasema umefunga? Yaani ile ilikuwa ni sherehe. Mimi nilicheza mpira nikaona sasa niko nacheza na watoto wadogo. Kwa nini siwasaidie tu basi kuweka tu kwenye nyavu ili wasiondoke wanalia?
Lakini kumbuka ni mara ya 4.
Sio mara nne tu. Kumbuka na mimi nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo mbele yake yeye. Yule hawezi kuniambia kitu, ile timu sio timu.
Si wenyewe tushampiga mara 4.
Yule pale ile sio timu blaza. Kikubwa tunachotaka tukiangalia sasa hivi ni timu gani ya kutufunga hapa Tanzania? Haipo. Sisi labda sasa hivi mtuletee akina Messi, akina Ronaldo. Ndio watu wa kucheza nao sasa hivi. Ukileta utani mimi nakuzibua, na ndio maana nimekwambia ubaya ubwela. Wapelekee salamu kutoka Kigoma kwenda Dar.
Ubaya wote. Ubaya wote. Ubaya ubwela.
Tunakutana nao raundi ya ngapi? Raundi ya pili.
Haya.
Nikikutana na Yanga raundi ya pili, nikimfunga goli chache ni 4.
Mzungumzie kipa wako Kamara.
Blaza, blaza. Wao wanasema sijui wako ni mdaka mshale. Blaza, yule pale akikudaka na daka hadi nguro Ivan ndani.
Yaani yule kipa sijawahi kuona, yule ni wa kimataifa. Kamala huwezi kulinganisha na Djigui Diarra blaza.
Spider-Man, Spider-Man.
Sawa. Djigui Diarra yule ni mchezaji anacheza kwanza kwa sifa, anadaka kwa sifa. Lakini ukija kumwangalia mchezaji wangu ni kipa ambayo kwanza yuko smart kwanza. Hebu elewa. Kipa gani wewe akisimama hivi? Hii nguzo ya umeme ni fupi. Hii nguzo ya umeme naona mimi ni fupi. Kipa bora, kipa wa kimataifa, na kesho anaenda kudhihirisha ubora wake Lake Tanganyika Sawa, utaona mwenyewe.
Stadium.
Mimi nisongee mengi. Nisongee mengi, ila wapelekee salamu hao ndugu zetu, waambie mwaka huu waseme tu akinya kuku sawa, ila akinya bata amehala. Waambie.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga na Mashujaa.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga na Mashujaa. Mimi blaza naweza kukwambia kitu kimoja. Kwanza Mashujaa huyu amekuja juzi tu. Juzi. Huyu ni mtoto mdogo, mimi hawezi kunisumbua. Hana uzoefu wote kwenye mpira. Ila mimi kesho nataka nimdhihirishe kuwa mimi ni mkubwa. Nimecheza ligi na maligi nikiwa mkubwa wake. Ila huyu Yanga namtumia salamu. Wachezaji wake jana wamecheza mechi kama vile wanajigonga gonga tu.
Wanarukaruka.
Wanarukaruka kama vile wanacheza kwaya, kama vile vitenge vya kina mama wanavyovivaa wakiwa kwenye sherehe zao. Waambie hivi, nitakapokutana nao popote, iwe chini iwe mbinguni, ni kipondo mwanzo mwisho kuanzia sasa hivi. Nawaambia sibishi, Yanga nitampiga kwa gharama yoyote na kwa uwezo wote.
Kipigo, kipigo, kipigo.
Wewe hayo maneno unayosema unajiamini?
Mimi kwa sasa hivi najiamini kwa sababu Kimenifanya nijisikie bora, nina kocha mzuri, ni kikosi kizuri sasa hivi na kipa mzuri.
Kwa kipi ambacho kimeongezeka?
Kwanza mimi sina mchezaji amekaa kama goli la tsunami huko. Mimi wachezaji wangu wote ukiangalia, unaona mwili wangu kwanza? Wote wana mwili wa kawaida, nyam nyamu. Yaani wachezaji ambao wakija kwanza hapa Kigoma nimeandalia hata migebuka. Wale migebuka washibe ili wakirudi da waseme kweli Kigoma kuna washabiki wanaoipenda. Na mimi haya maneno hayatokaa yakanirudia tena. Yanga kila nitakapokutana naye nitamfunga blaza.
Nashukuru sana boss.
Asante sana blaza.